Habari wapendwa, Merry Christmas and Happy New Year. Leo funga mwaka nawaletea njia 4 muhimu za kuzingatia unapoanza mwaka mpya, mwaka 2025. Je, unajua muda wa kufanya jambo lako unazidi kupungua kila unapomaliza mwaka? Basi, karibu ufahamu mambo 4 ya kuzingatia unapomaliza mwaka. Jambo la kwanza, kufanya uchambuzi wa watu wanaokuzunguka, marafiki, hata familia, hata wafanyakazi wako wanaokuzunguka wanaweza wakawa ni chachu ya mafanikio yako, wanaweza wakawa ni watu wasiopenda mafanikio yako. Kwa kuchagua marafiki, angalia marafiki ambao wanakuzidi uwezo. Angalia marafiki wenye uwezo wa kukukosoa pale unapokosea. Achana na marafiki wanaokusifia uongo, wanaokusifia unafiki, marafiki ambao hawapendi maendeleo yako, achana nao. Kuwa na wale marafiki wanaojihisi uchungu, wanaojisikia vibaya pale unapoanguka au unapopotea, au ndo marafiki wa kushangamana nao. Njia ya pili, jifunze kuwa na malengo makubwa. Yaani, watu wengi tunaishi leo yetu na sio kesho yetu. Yaani ni kwamba anaangalia tu leo. Leo nisuke mtu mmoja, nipate 2000, nile nilale. Hatuangalii kesho yetu. Kesho nitaishije? Kesho nitakula nini? Ukitaka kufanikiwa kwenye hayo malengo ambayo unajiwekea, yani focus na kile kitu ambacho wewe umejiwekea, kwa bila kujali changamoto gani unazokumbana nazo, ni vikwazo gani vinavyokuzuia, au ni maneno mangapi yatakayoongelewa juu yako, bali focus kwenye kile kitu ulichojiwekea. Mfano, umejiwekea mwaka huu ili nifanyikiwe ni lazima niuze karanga, labda huu mwezi wote, mwezi wa kwanza wote niuze karanga, lakini mwezi wa pili nitafanya kitu kingine. Ile umeanza tu kuuza karanga wiki ya kwanza, unasikia watu wanaanza kuongea vibaya, wanaongea maneno mabaya, kukukatisha tamaa. Usikate tamaa. Focus kwenye kile kitu ulichojiwekea. Focus na kile kitu ambacho wewe unaamini nikikifanya hicho kitu kinaweza kikaniletea maendeleo. Mfano mwingine, lengo langu mwaka huu labda ni kufungua saluni. Na kufungua saluni ni lazima cha kwanza nijifunze. Inawezekana ikawa ni kunyoa au kusuka. Cha pili nijue gharama za ufunguaji wa saluni. Sio tu natoka huko na kurupuka, piu, unaenda kufungua nini? Kukodisha frame na kuanza kusuka au kunyoa bila kufanya utafiti wa hilo eneo, bila kufanya utafiti wa watu ambao utaenda kushindana nao katika hiyo biashara. Ni lazima uwe na malengo, jifunze na hakika utafanikiwa. Ukitaka kufungua saluni, jifunze, fanya sijui, yani fanya vile vitu vyote, sijui investigation, yani kila kitu. Kama huyu kafungua ya kunyoa na wewe unafungua ya kunyoa. Huyu kafungua ya kunyoa, labda ananyoa tu na kuwafuta watu. Wewe fungua ya kunyoa, wafute watu na kuwafanyia massage. Na hakika utafanikiwa. Yani fanya kitu cha tofauti na yule mwingine. Jambo la tatu, kufanya tathmini ya mwaka uliopita. Je, mwaka uliopita yale malengo niliyojiwekea nimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Au nimefeli kwa asilimia ngapi? Ni kitu gani kilichofanyisha nikafeli? Au ni kitu gani kilichosababisha nikafaulu? Na naamini utakuwa umejifunza kwamba kitu kilichosababisha nifeli ni kitu hichi na hichi, na utabadilisha njia ya kupita ili usiweze tena kurudi kule ulikotoka. Na pia unaweza ukabadilisha njia za, yani unaweza ukabadilisha njia ya mafanikio Au ukaendelea na ile ile njia ya mafanikio ila ukaiboresha zaidi. Naamini tumeelewana. Njia ya mwisho ni kujiandaa na mipango mipya. Na kujiandaa na hiyo mipango mipya ni lazima kuzingatia muda, nidhamu na heshima. Na ili kufanikisha hiyo mipango yako mipya, yani ni lazima ujumuishe mambo ya malengo. Malengo yako ni lazima yawe na vitu kama fedha, taaluma, kiroho, yaani mambo ya kiroho, kijamii, jinsi utakavyoishi na jamii, jinsi utakavyokuwa una interact na jamii yako. Na kwa kuzingatia ni yo, yani hivyo vyote, kuanzia ile njia ya ngapi ya kwanza mpaka ya nne, kila kitu kinaendeshwa na nidhamu. Bila nidhamu sehemu yoyote huwezi ukafanikiwa. Bila nidhamu, yani nidhamu ndio inabeba kila kitu katika mafanikio yako. Uwe bosi, uwe mfanyakazi, uwe padri, uwe mchungaji, uwe nani, yani lazima uwe na nidhamu ndio ili ufanikiwe. Bila nidhamu ni sawa na kitu bure. Nidhamu na Mungu kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia heri ya mwaka mpya na Mungu awabariki. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Asanteni.